Sisi tuna ushuhuda, tunamshukuru Mungu. Mimi na mke wangu hapa tulikuwa tunatafuta mtoto kwa muda mrefu sana, naweza kusema ni miaka. Tulijaribu kila njia, hospitali kipindi fulani, tukajaribu kwa marafiki zake huyo wanaofahamu wa kike kuhusu njia ya kuweza kufanikisha hilo na nini, mpaka tulitumia dawa hizi za kienyeji za Kimasai tulishatumia tukanywa, lakini hamna kitu kilichotokea. Tulifanya kila njia, kila mbinu, ikawa inashindikana. Lakini tunamshukuru Mungu tangu tumefika katika huduma hii, katika madhabahu hii, baba hapa alimwombeaga mke wangu akamwambia kwamba anaona kuna watoto watatu wa kiume na ni watumishi au watoto. Kwa hiyo watumishi wakapita kwenye tumbo lake. Alisema atapatikana mtume, nabii na mwinjilisti, kwa kumbukumbu zangu, labda kama atanisahihisha, lakini nakumbuka hivyo. Mwaka huu pia tulikuwa tumeenda mlimani kwenye maombi, ilikuwa ni mwezi wa kwanza kama sikosei, no, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11. Katika listi ya maombi ambayo tulikuwa tumeandika, baba wakati anaombea kule mlimani, ilikuwa ni moja wapo tupate watoto mapacha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mwezi wa kwanza mke wangu akawa amepata huo ujauzito na unabii ukaendelea kudhihirika tena. Wakati tumeenda mlimani mwezi wa kwanza, baba akasema anaona atajifungua mapacha. Kwa maana yake maombi ambayo tuliandika Mungu ameyajibu kupitia unabii aliotoa, na mpaka sasa hivi mimba imeshakuwa kubwa na ni mapacha, tumeshawapa mpaka na majina ambayo kwa kiume ataitwa Godlisten, kwa kike ataitwa Godliver. Yeah, kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Mmetafuta mtoto muda gani?
Tumetafuta kwa muda wa miaka kama 4.
4.
Yes, muda wa miaka 4 tumetafuta mtoto.
Hospitali walikuwa wanasemaje au mko?
Walikuwa wanasema kwa sababu walitumia njia za uzazi wa mpango kuna kipindi cha nyuma, akasema zile sumu zimeshaathiri uzazi wake, kwa hiyo hawezi kushika ujauzito. Kwa hiyo ikawa anasema imeshindikana. Kwa hiyo baada ya maombi na unabii Mungu katenda, mimba imeshakuwa kubwa na watoto wameshaanza kucheza, ni miezi 3 tu sasa hivi na siku kadhaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio msimame hapa mbele naomba.